Ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 11 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako pendwa, sio jingine bali hili ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, hapa tukianza kulikagua katika habari kuu kurasa zake za mbele, linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo wanasema ndio tushaanza hivyo, ndio tushaanza hivyo. Huyo ni Fili apiga bao la kideoni Chama wa moto. Huku nako Mayele na Fei Toto Faisali wafanya balaa pale kwa Mkapa. Okay, hiyo anasema ndo tushaanza hivyo. Katika ligi kuu leo Jumapili ni Singida Big Stars versus Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Riti kule Singida. Okay, yape nasema kwamba Onyango arudishwa Kisinda akwama Dar es Salaam Yanga African. Huko nako bosi wa Arsenal asema Wenger arudishwe. Huyo ni bosi wa Arsenal amesema huyo Wenger aweze kurudishwa. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tukiachana na gazeti lako la Mwanaspoti, mezani na kuweka gazeti lako ila wa Machinga katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Mfalme Charles wa tatu atangazwa rasmi kupokea kiti cha hayati mama yake Malkia Queen Elizabeth wa pili. Okay, nam huku nako wabunge CCM kuchagua wagombea wa EARA. Okay, hiyo ni EARA. Hapa Machinga katika habari kuu bado liendelea kutujuza kwamba sakata la tozo la muibua Profesa Asadi ashauri wenye kipato kikubwa ndo walipe tozo ili kuwapunguzia wanyonge makali ya maisha. Hivyo wadau waendelea kumpongeza kauli ya CCM kuwa tozo zikaguliwe upya. Hiyo ni sakata la tozo la muibua Profesa Asadi. Okay, naam, bila kusahau kunako huyo ni nani? Huyu ni Migile amtaka bosi wa ATCL kutatua changamoto zinazowakabili. Bila kusahau naye Waziri Bashungwa amwagiza RC Chalamila kumaliza malalamiko ya ardhi halmashauri ya Karagwe. Okay, naam, hapa nasema kwamba Samia amlilia hayati Malkia Elizabeth wa pili kwa vitendo, atangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Bendera zote kupeperushwa nusu mlingoti nchini zikiwepo kwenye barozi pia. Okay, hata zile ambazo zipo kwenye barozi bendera ziweze kupepea nusu mlingoti. Na mezani na katika kurasa wa Machinga katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Jaji Chande ashauri jambo kesi ya Mdee na wenzake. Huyo ni Jaji Chande ashauri jambo kesi ya kina Mdee na wenzake 18. Ni vipi ukizama ndani katika ukurasa wa 5 utapata taarifa kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi hapa bado nazidi kutujuza kwamba kwenye habari kuu, watoto wa vigogo CCM wapenya ubunge EAR. Okay, huku nako wazazi mko dunia gani? Hiyo ni wakati mkutano wa ukatili na ulawiti kwa watoto yakishika kasi, wazazi wengi wameamua kuwakabidhi watoto hasa wanafunzi kwa madereva wa bodaboda bila kujali hatari iliyopo zikiwamo na ajali. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mbivu mbichi makali ya tozo serikali yafunguka. Okay, naam.
Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa za mbele kwenye habari kuu. Naam, mezani na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba tume ya madini yatimuliwa katika nyumba za TBA. Okay, naam. Hapa nasema Profesa Asadi atia mkono sakata la tozo, apongeza wanaotumia magari ya kifahari serikalini watozwe. Apendekeza wanaotumia magari ya kifahari serikalini nao waweze kutozwa. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba vipodozi vya milioni 100 vyateketezwa, bila kusahau tiba asili kutolewa hospitali za rufani. Hiyo ni tiba asili kutolewa katika hospitali za rufani. Huku Charles wa tatu mfalme mpya wa kule Uingereza. Okay, ile gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo ya Jumapili. Tukiangazia Nipashe mezani na kueleza kwa Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania yaomboleza kifo cha Malkia siku 5, Mfalme Charles wa tatu atangazwa rasmi. Okay, huku nako Dr. Mwinyi aita zaidi madaktari wa China. Dr. Mwinyi aita zaidi madaktari kutoka kule China. Bila kusahau serikali yataka ufumbuzi haraka ATCL. Hiyo nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kuhusu serikali kutaka ufafanuzi zaidi kuhusu hili shirika la ndege Tanzania ATCL. Huku nako mapori matano ya akiba kutathminiwa upya. Yapi yametokea wapi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Bila kusahau serikali yapongezwa ufadhili elimu kaya la masikini. Okay, naam. Hapa nasema kwamba CCM yataja wagombea 8 bunge Afrika Mashariki, bila kusahau mitandao filamu za changia wimbi kujiua na kuua. Okay, naam, hilo ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele. Okay, tukiachana hilo gazeti la Habari Leo mezani na katika Mzalendo katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kasi kubwa ujenzi wa miradi. Hiyo ni kasi kubwa katika ujenzi wa miradi, hapo tukiona katika habari picha 79% hiyo ni Chang'ombe na 90% kule Mako. Okay, hiyo ni kasi kubwa ujenzi wa miradi. Hivyo Rais Samia Suluhu katika habari picha hapo tukimwona akiweza kukamilisha yale aliyoweza kusema kwa vitendo, na daraja la Wami na barabara za jiji za juu za Dar es Salaam. Okay, naam. Hapa nasema kwamba wakuu wa mikoa waanika fursa za kiuchumi. Hao ni wakuu wa mikoa waanika fursa za kiuchumi. Hili ni gazeti lako la Mzalendo katika kurasa zake za mbele. Tuchangazia la Mzalendo na ukitangazia kwa Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Samia atangaza siku 5 maombolezo ni ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kinachoendelea hadi tarehe 8 Septemba mwaka 2022, ni kuanzia jana Septemba tarehe 10 hadi 14 2022, ambapo bendera zote nchini Tanzania zitapepea nusu mlingoti. Hivyo Mfalme Charles wa tatu yeye alitangazwa siku 7 za maombolezo kuanzia Septemba 9 hadi siku atakayozikwa Malkia huyo wa pili wa Uingereza. Hapa sasa makumbusho ya maraisi wa Tanzania kujengwa kule Dodoma. Ni makumbusho ya maraisi wa Tanzania kujengwa kule Dodoma. Hivyo Jafo atoa maagizo ujenzi wa nyumba unaozingatia mazingira. Okay, hiyo gazeti lako la Jamvi la Habari.
Tuachana gazeti Jamvi la Habari mezani na kuelekeza zako la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba Geita Gold Football Club dimbani na Sudani, huku nako Simba Sports Club da versus Yanga za takata. Hiyo ni Mayele apiga hat-trick ya kwanza, Boko naye akizindukia Malawi. Okay, gazeti lako la Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa mubashara kabisa hapa hapa Ngosha TV, ikiwemo Amka na magazeti asubuhi na mapema mubashara kabisa, unapata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti haya yote ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia weekend njema na iliyotulia kabisa. Asanteni sana, bila kusahau leo katika ligi kuu leo ligi kuu ni Singida Big Stars versus Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Riti kule Singida. Huku nako Onyango arudishwa, bila kusahau Kisinda naye akwama Dar es Salaam Yanga African. Bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, ni bosi wa Arsenal asema Wenger mkongwe kabisa nguri huyo aweze kurudishwa. Okay, nikutakie siku njema na iliyotulia na kufuatilia vipindi vyetu ikiwepo Amka na BBC, DW na VOA. Taarifa hizo tutazipata hapa hapa Ngosha TV. Nikutakie weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.